DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muktasari wake. Mimi ni Lilian Mtono. China yasema inaunga mkono makubaliano ya hivi karibuni yaliyofikiwa na Marekani na Urusi kuhusu vita vya Ukraine. Vyama vya siasa vya Ujerumani vyakabiliana kwa mara ya mwisho kwenye mdahalo kuelekea uchaguzi. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aagiza operesheni kali dhidi ya vituo vya kigaidi kwenye Ukingo wa Magharibi. Habari kamili. Johannesburg. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ameliambia kundi la mataifa yaliyoendelea na yanayoinukia kiuchumi G20 kwamba inaunga mkono juhudi zote za kuleta amani nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na makubaliano ya hivi karibuni yaliyofikiwa na Marekani na Urusi. Yi amesema hayo jana Alhamisi mbele ya mawaziri wa mambo ya kigeni wanaohudhuria mkutano wa kundi hilo nchini Afrika Kusini. Amesema China iko tayari kuchukua jukumu muhimu kuelekea suluhu ya kisiasa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye pia amehudhuria, alikutana na Yi pembezoni mwa mkutano huo, na kulingana na wizara ya mambo ya nje ya Urusi, alisema mahusiano baina ya mataifa hayo yamezidi kuimarika na kubakia kama kigezo muhimu katika kuleta utulivu wa kimataifa. Berlin. Zikiwa zimesalia siku mbili kwa Ujerumani kufanya uchaguzi, wapiga kura wamepata fursa hapo jana ya kusikiliza hoja za wagombea kupitia mdahalo uliowakutanisha kwenye jukwaa moja. Wagombea hao ni Christian Lindner wa FDP, Alice Weidel wa AfD, Sahra Wagenknecht wa BSW na Jan van Aken wa Die Linke, ambao walichuana kwenye mdahalo huo wa jana jioni sambamba na wawakilishi wa ngazi za juu wa vyama vya CDU, CSU, SPD na chama cha Kijani. Kwenye mdahalo huo uliowasilishwa kama raundi ya mwisho, washiriki waligusia masuala kuanzia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, NATO na sera za kujiandikisha jeshini na afya. Mtizamo wa Rais Donald Trump wa Marekani kuelekea Ukraine na muungano wa NATO pia vilijadiliwa. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameliamuru jeshi la ulinzi kufanya operesheni kali dhidi ya vituo vya kigaidi katika Ukingo wa Magharibi baada ya milipuko ya mabasi katikati mwa Israel. Netanyahu pia amewaamuru polisi wa Israel pamoja na idara ya usalama ISA kujiimarisha zaidi ili kuzuia mashambulizi ya ziada katika miji ya Israel, taarifa ya ofisi yake imeongeza. Israel inawasaka washukiwa baada ya milipuko hiyo kwenye mabasi. Kundi la Hamas linaendesha harakati zake kwenye Ukingo wa Magharibi sambamba na vikundi vingine vya wapiganaji wa Kipalestina. Mapema waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz pia alisema ameliagiza jeshi kuongeza mashambulizi kote kwenye eneo hilo la Ukingo wa Magharibi kujibu milipuko hiyo. Beni. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana Alhamisi liliwataka wanajeshi walioyakimbia mashambulizi ya waasi wa M23 kuungana tena na vikosi vyao ili kusaidia kuzuia maeneo zaidi kuchukuliwa. Wakazi wa Lubero, mji ulioko kama kilomita 250 kaskazini mwa Goma, waliambia AFP kwamba wanajeshi wa Kongo wamekuwa wakifanya uporaji wakati M23 wakizidi kuukaribia mji huo. Msemaji wa jeshi kwenye eneo hilo Kanali Mak Hazukay amenukuliwa kwenye ujumbe uliorushwa na vituo vya redio akiwaomba wanajeshi waliokimbia mapigano na kubaki wakirandaranda kwenye viunga vya Lubero kurejea kwa makamanda wao. Katika hatua nyingine, Marekani imewawekea vikwazo waziri wa masuala ya utangamano wa kikanda wa Rwanda James Kabarebe kwa jukumu lake kwenye mzozo wa nchini Kongo pamoja na msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka Kingston. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kutumia ziara yake kwenye ikulu ya White House kujaribu kumshawishi Rais Donald Trump wa Marekani kuungana na washirika wa Ulaya.
Macron anatarajiwa kukutana na Trump Jumatatu ijayo kujadili hali ya nchini Ukraine. Jana Alhamisi, katika kipindi cha maswali na majibu mtandaoni, Macron alisema amepanga kumwambia Trump udhaifu wowote mbele ya rais wa Urusi Vladimir Putin utaongeza ugumu katika kukabiliana na China na Iran. Macron aliwakaribisha viongozi wa Ulaya wiki iliyopita kusaka namna ya kushughulikia suala la Ukraine katikati ya mipango ya Marekani ya kuvimaliza vita vya Urusi nchini humo, huku akiitenga Ulaya, hatua iliyoibua sintofahamu baina ya washirika hao. Vatican City. Taarifa kutoka Vatican imesema jana Alhamisi kwamba hali ya kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis imeimarika kiasi na moyo wake unaendelea vizuri. Msemaji wake Mateo amesema Papa Francis hakuwa tena na homa na anazidi kuimarika. Papa Francis alilazwa katika hospitali ya Gemelli mjini Roma mnamo Februari 14 na kugundulika kuwa na maambukizi kwenye mapafu. Kulingana na msemaji huyo, Papa Francis aliinuka kitandani na kupata kifungua kinywa hapo jana kabla ya kuendelea na kazi akiwa kwenye chumba chake cha hospitali pamoja na wasaidizi wake. Na kwenye michezo, rais wa zamani wa shirikisho la soka la Uhispania Luis Rubiales amekutwa na hatia ya kumnyanyasa kingono Jenni Hermoso kwa kumbusu midomoni bila ridhaa yake baada ya fainali ya kombe la dunia la wanawake mwaka 2023 na kutozwa faini ya dola 11,284. Mahakama Kuu ya Uhispania pia imemwamuru Rubiales kutomkaribia Hermoso kwa umbali wa mita 200 ama kuwasiliana na mchezaji huyo kwa mwaka mmoja. Mashtaka dhidi ya Rubiales yalijumuisha kumbusu Hermoso bila ridhaa yake na kujaribu kumshurutisha kutangaza kuwa aliridhia busu hilo. Hermoso aliongeza alihisi kuvunjiwa heshima na Rubiales baada ya fainali hizo na kwamba busu hilo limechafua moja ya siku ya furaha kubwa kabisa maishani mwake. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.